Yani brand yako inatumika vibaya sana, mtu anakudefame, yani sisi tunasema defamation case, ambayo kitaalamu ndo tunasema defao. Kwa mfano huyu nani huyu dogo msanii huyu wa muda muda kidogo anaitwa Jaffarai, yeye alikupa jina eti anakuita Chapaa. Sasa chapaa maana yake yani wewe umeloa chapa, yani ndembe ndembe, wewe wa kuloa wewe, afu unamfanya mtu analinka mjini anakuita umeloa. Ukiachana na huyo bwana tena kuna mwingine nani mkulungwa naye anaitwa nani, Professor J Prof Jize, yeye kakuita ngawira. Nani wewe umefanana na ngalawa. Sasa lingalawa lilivyo umeliona wewe unafanana naye. Yaani uzalilishaji mkubwa sana, ni brand, wanaharibu brand. Yaani ndo katumia jina la ovyo kabisa, yani kakuita Sasampa. Yaani Sasampa sisi kwenye vigoma vigoma huku Swahilini, yani watu wanaosasambua. Ina maana wewe muda wote unasasambua. Unasasambua. Unajua hapo kakudefame hapo. Kaharibu brand, kaitumia vibaya brand. Sasa tena huyu kwa sababu yeye si ana hela, huyu sasa ndo wa kumshughulikia. Yaani huyu inatakiwa tumsimamie perpendicular, sisi wataalamu tunasema ashughulikiwe vilivyo kikamilifu kabisa. Huyu hela anakupa, yaani wanakushusha kabisa viwango vyako. Majina yaliyo mabovu ya kuchafua brand. Mtu ana 500 alafu eti anaiita jero. Ukiachana na hiyo, mtu ana shilingi 1000 analiita buku. Kwanza unajua kama kuna panya anaitwa buku? Ina maana yani hapo anamaanisha kwamba wewe hela na lile panya yote mapanya buku. Hii issue imekaa kabisa kwenye impossible angle ambayo tunaweza tukashinda hii kesi. Haya mambo niachie mimi kwa sababu mimi ni doctor of philosophy. Natamani sana ungelegeza ubongo ili tupate kuelewana.